Mheshimiwa Ngonyani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri sana. Nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa Mwanza na Ukerewe wamepata usumbufu zaidi ya miaka 5 kwa kukosa usafiri, na kwa kuwa ni sehemu muhimu sana kwa wavuvi, ni lini sasa serikali itawapa usafiri wa dharura wananchi wale ili waone umuhimu wa serikali yao inavyowasaidia? Swali la pili, kwa kuwa tatizo la Ukerewe linalingana kabisa na Tanga, wananchi wa Tanga, Pemba, Unguja pamoja na Bagamoyo walikuwa wanahitaji meli kama hiyo ili wasaidie. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikishia wananchi wa ziwa? Umetaja maziwa Nyasa, umetaja ziwa Victoria, umetaja ziwa Tanganyika, lakini je, kwenye bahari ya Hindi hawa wananchi wa Tanga, Pemba na Unguja na Bagamoyo ni lini na wao watapata meli ili na wao waepukane na kile kimbunga cha kila siku kufariki kwenye meli? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stephen Ngonyani Maji Marefu. Maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mheshimiwa Stephen Ngonyani, mbunge wa Korogwe Vijijini, kwa namna ambavyo ameniamsha namna ya kufuatilia masuala ya wananchi wa Korogwe Vijijini na mimi vile vile Namtumbo. Kwa kweli ninaomba wabunge wengine wafuate nyayo zake. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu dharura, nadhani Mheshimiwa anafahamu kwamba tuna usafiri ambao sasa hivi upo, isipokuwa hautoshelezi. Kwa masuala ya dharura, usafiri unapatikana. Nia yetu kubwa ni kuondokana na meli hizo chakavu, tuzitengeneze na tulete mpya. Kwa hiyo masuala ya dharura sio tatizo, yamechukua taken care of. Kwa upande wa swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kujibu swali kama hilo hilo katika bunge hili kwamba katika miaka ya 80 90 tuliamua kuingiza sekta binafsi katika shughuli za usafiri, na kwa upande wa meli tulianzia na upande wa bahari ya Hindi. Unafahamu kwamba kuna wasafirishaji binafsi wengi wanafanya shughuli hizo za usafiri. Kama ombi lako manake unataka serikali iondoe hiyo sera ilete sera nyingine, tutaliwasilisha serikalini likajadiliwe, tuone hasara na faida yake. Lakini kwa sasa naomba tuendelee kupata huduma za meli kutoka kwa wasafirishaji binafsi. TAKOSHIRI tulishaisimamisha miaka ya 90.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ngonyani hasa sehemu B kama ifuatavyo. Hivi tunavyoongea uko usafiri wa kudumu baina ya Dar es Salaam, Unguja na Pemba. Ipo meli ambayo inaitwa MV Mapinduzi 2 ambayo ni meli ya kisasa sasa hivi inayosafiri baina ya Unguja na Pemba, na tutaongea na Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ya huko Zanzibar kuhakikisha kwamba meli hii inasafiri kutoka Pemba kwenda Tanga kama ilivyokuwa hivyo zamani.
Mheshimiwa Geza Buke.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa kulikuwa na ahadi ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kununua meli katika maziwa makuu matatu kwa maana ya Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa. Na katika bajeti hii ya mawasiliano na uchukuzi kuna ununuzi wa meli mpya ya ziwa, meli moja ya Ziwa Victoria. Lakini hivi karibuni Waziri wa Katiba na Sheria alisikika akipongeza uundwaji wa meli mpya ya mizigo na abiria katika Ziwa Nyasa. Je, ni lini sasa meli mpya itapelekwa katika Ziwa Tanganyika ili tuachane na meli ya MV Liemba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Genzabuke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kiongozi wetu wa awamu ya nne alitoa ahadi ya kuleta meli mpya katika maziwa yote makuu matatu, na ahadi hiyo ilirudiwa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba atatekeleza ahadi hiyo ambayo mwanzo ilitolewa na Mheshimiwa Kikwete, na yeye ataitekeleza. Na nimhakikishie hili tulioliongelea katika swali langu la nililojibu katika jibu langu la swali la msingi ndio kuanza kutekeleza ahadi ya viongozi hao wakuu. Tunaanza na meli ya MV Victoria, na unafahamu kwamba wakati ule kuna meli ndogo inatengenezwa kule Nyasa. Baada ya hapo tutafuatia na meli Ziwa Tanganyika na hatimaye ahadi hizo za viongozi wakuu zitatekelezwa katika kipindi hiki cha miaka mitano tulichoahidi. Hatua moja, halafu tutasonga mbele.
Mheshimiwa Zungu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye awamu ya nne serikali ya Ujerumani ilileta maombi nchi kutaka kuifanyia ukarabati meli ya MV Liemba ambayo ipo toka vita kuu ya kwanza. Kama sentiment value ya serikali ile, walitoa ofa ya kuitengeneza na kuirefurbish na kuifanya i-comply na seaworthiness kwa 100%, lakini hawakupewa jibu sahihi. Sasa nauliza serikali, je, mko tayari kukaa nao tena ili sasa ofa ile iweze kufanywa na meli ile iweze kutengenezwa ili iweze kutoa huduma kwa uhakika kwa wananchi wa ziwa la Tanganyika?
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zungu kama inavyofuata. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mpango huo na sasa hivi mpango huo upo. Mimi mwenyewe kama mwezi mmoja uliopita nilikuwa na mazungumzo ya kina na waziri wa maendeleo ya Ujerumani na mpango huo upo na tutaendelea nao ili MV Liemba hii ambayo imedumu kwa muda mrefu iweze kufanya kazi kama inapopaswa.
Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa kulikuwa na mpango ambao ulisemekana kwamba serikali ilikuwa inanunua meli tatu Korea Kusini, na sasa hivi katika majibu ambayo yanatolewa na serikali ni kama mpango ule umekufa kabisa. Je, serikali ituambie ina mpango gani kuhakikisha kwamba hizo meli ambazo zilikuwa zinunuliwe kutoka Korea Kusini zinanunuliwa na kupelekwa katika maziwa yote matatu?
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa tulikuwa na mazungumzo na serikali ya Korea, na mimi kama miezi miwili iliyopita nilizungumza na balozi wa Korea na mazungumzo hayo bado yanaendelea, lakini itategemea hasa Exim Bank ya Korea itaamua vipi, ndio tutaendelea na utaratibu huo.
Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo, mbunge wa Njombe Mjini, sasa aulize swali lake.
Serikali imeweka alama ya X ya kijani na nyekundu katika nyumba za wakazi wa jimbo la Njombe mjini, kikiwemo kituo cha polisi cha Njombe. Je, serikali inasema nini juu ya tafsiri sahihi ya alama hizo? Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani anaenda kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na sheria ya zamani ya barabara ya mwaka 1932 ambayo ilirekebishwa mwaka 1967, The Highway Ordinance Cap 167, upana wa eneo la hifadhi ya barabara kuu na barabara za mikoa ulikuwa ni mita 45, yaani mita 22.5 kutoka katikati ya barabara kila upande. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inaenda taratibu kwa sababu najua watu wengi sana wana interest nalo na wananchi wasikie. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria mpya ya barabara namba 13 ya mwaka 2007, The Roads Act number 13 of 2007, na kanuni za management ya barabara za mwaka 2009, The Roads Management Regulations 2009, ziliongeza upana wa eneo la hifadhi ya barabara kuu na barabara za mikoa kuwa mita 60, yaani mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande. Hivyo kuna ongezeko la mita 7.5 kila upande wa barabara kulingana na sheria mpya ya barabara ya mwaka 2007. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na maelezo ya utangulizi, napenda kutoa ufafanuzi kwamba nyumba zilizo ndani ya eneo la mita 22.5 kutoka katikati ya barabara zipo ndani ya eneo la hifadhi ya barabara kinyume cha sheria, hivyo zimewekewa alama ya X nyekundu na zinatakiwa kubomolewa bila malipo yoyote ya fidia. Aidha, nyumba zilizojengwa katika eneo la kutoka mita 22.5 hadi mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande kabla ya sheria mpya ya barabara ya mwaka 2007 zimewekewa alama ya X ya kijani katika baadhi ya mikoa kwa ajili ya utambuzi, ili maeneo hayo yakihitajika kwa ajili ya ujenzi au upanuzi wa barabara, wamiliki walipwe fidia. Natoa wito kwa wananchi kutofanya uendelezaji mpya wa nyumba kwenye eneo la hifadhi ya barabara ili kuepuka hasara ya kuvunjiwa nyumba zao bila kulipwa fidia.
Mheshimiwa Edward Mwalongo, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu ya naibu waziri, kwa kuwa swala hili linawagusa karibu Watanzania wote, na mimi nitajitahidi kwenda polepole kama alivyoenda yeye polepole. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa nyumba nyingi katika...
Mheshimiwa Mwalongo, naomba usiende polepole kwa sababu muda wetu unakimbia sana na watu wana maswali mengi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa nyumba nyingi katika mji wa Njombe zimewekewa alama ya kijani, serikali haioni ipo haja ya sasa kufuta alama hizo ili kuwapa fursa wananchi wa hizo kufanya ukarabati wa nyumba zao na kuzitumia nyumba zao kama dhamana katika taasisi za fedha? Swali la pili. Je, serikali haioni sasa upo ulazima Kuleta sheria namba 13 ya mwaka 2007 tuifanyie marekebisho ili iweze kufanya ibainike bayana kwamba maeneo ya mjini yawe na upana wa mita 42 badala ya 60 za sasa. Hii itasaidia kutunza historia za miji katika nchi yetu, lakini vile vile itaipunguzia gharama serikali pamoja na wananchi. Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeweka X ya kijani kama ishara kwamba hilo eneo haliruhusiwi kuendelezwa, haliruhusiwi kujenga nyumba mpya kwa sababu ni eneo la hifadhi ya barabara kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2007. Kwa hiyo kusema wafute na ianze kutumika kama dhamana sio sahihi. Naomba sana tena sana Watanzania wote, wakati tunapitisha sheria hii tulikuwa na malengo ya kuiendeleza nchi yetu kimiundombinu, tupate fursa ya kupanua barabara zetu na hatimaye zitupeleke katika karne ya viwanda, tuwe na maendeleo makubwa, na huko ndo tunakoenda. Kwa hiyo hatuwezi kurudi nyuma. Kuhusu swali la pili, swala la kubadilisha sheria, kwanza sisi, mimi binafsi, na niliongea na mheshimiwa waziri wangu, naongea kwa niaba yake, kwa kweli tulitaka tupanue zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye miundombinu sehemu za mijini vile vile kuna flyovers na highways lazima tuwe nazo ambazo zinahitaji ardhi kubwa zaidi. Kwa hiyo hoja ya kubadilisha hii sheria mimi binafsi siungi mkono, lakini tumechukua ombi lako na tutaliwasilisha serikalini likajadiliwe ili maamuzi ya kiserikali yatolewe.